Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam FC umemalizika katika dimba la Uhuru, huku Yanga wakitoka kifua mbele kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Mrisho Ngassa dakika 12 ya mchezo tu. Leo niko na Tobias Sebastian akitoa ufafanuzi au akitoa analysis kuelezea namna ambavyo mchezo huu ulivyokwenda. Tobias, karibu.
So far mchezo ulikuwa mzuri. Kitu ambacho kimenivutia mchezo wa leo, eneo la uwanja lilikuwa zuri kwa kuchezea, ingawa bado pitch inaonekana haikuwa vizuri kwa marafiki kwa wachezaji, kwa maana kwamba hasa hasa wachezaji wa Yanga walionekana bado hawajazoea mazingira ya uwanja huu, ila Azam walionekana kuzoea, huenda ni kutokana na uwanja wao ambao wanatumia pale Azam Complex. Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe, Yanga walifanikiwa. Plani yao ya kwanza kama mwalimu alivyosema ni kuweza kupata goli katika dakika za mwanzo na mapema. Tuliona goli ifungwa na dakika 12 kabisa, Mrisho Alfan Ngassa ambaye alitumia vizuri kabisa cross ya Ibrahim Ajibu, ambaye hii ni anaweza akasema ni kama si assist ya 15 basi ni assist ya 14 na assist msimu unaenda amezidi kujiongezea account kwa ambaye ndio mchezaji ambaye ametoa pasi nyingi za mwisho ambazo wachezaji wake wanafunga. Lakini pia Mrisho Ngassa naye amefunga bao lake la tano msimu huu, unaona ni bao zuri kabisa dhidi ya mchezo mkubwa kabisa dhidi ya Azam, moja ya timu ambayo ashaichezea, moja ya timu ambayo ana historia nayo, ameweza kufunga. Lakini tuje kuna mchezo wenyewe, Yanga kama nilivyosema wamefanikiwa. Wamecheza vizuri kwa kushambulia kwa maana ya kuweza kupata bao, lakini wamecheza vizuri katika kuzuia kwa maana ya kutokuruhusu bao.
Lakini Azam walionekana wanatengeneza nafasi nyingi, lakini washambuliaji wao hawakuweza kufunga. Labda walikuwa wanateleza kwa namna gani?
Azam walionekana kana kwamba wanashindwa kufunga. Kabla hujataja eneo la ushambuliaji, unataja kwanza eneo la kiungo ambalo alikuwa anacheza viungo watatu. Kingu ambaye alikuwa anacheza kama kiungo mkabaji, Mudathiri ambaye alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji, lakini Sure Boy ambaye alikuwa anacheza kiungo kutokea kushoto, lakini kana kwamba muda mwingi alikuwa anakuja sana eneo la ndani kwa kuja kusaidia eneo la viungo. Hao watu wote watatu walikuwa wanashindwa kuipenya ngome ya Yanga, ambao Yanga pia nao walikuwa na viungo watatu. Kiungo wa chini mwanzoni kabisa alianza Mobanka, lakini kiungo wa juu alikuwa Faisal Salum, lakini winga moja, winga wa kushoto aliongezeka mtu kama Rafael Daudi. Walionekana wako vizuri katika eneo hilo la kuzuia, viungo wote wa Yanga walishindwa kupenya. Lakini sasa tukija katika eneo la ushambuliaji, Donald Ngoma ambaye alikuwa kama namba 9 akisaidiana na Obrey Chirwa ambaye muda mwingi alikuwa anaenda pembeni wide kwenda kupokea mipira pembeni, walionekana kabisa Andre Vincent Dante pamoja na Abdalla Shaibu Ninja waliweza kuwazuia na wakashindwa kuweza kupenya katika eneo hilo. Kwa kitu cha kwanza Azam ambao walikifanya katika mchezo wa leo ni kushindwa viungo wao, kushindwa kupiga pasi nyingi, kushindwa kupiga pasi za mwisho, kwa maana kwamba striker anakutana na pasi ile ambayo ya wazi, kama si yeye na kipa basi ana beki mmoja ambaye anakuwa na asilimia 90 mpaka kwenye 100 kuweza kufunga.
Bato ya viungo kati ya viungo wa Yanga Faisal Salum, Mohamed Issa pamoja na viungo wa Azam, namzungumzia Mudathir Yahya na Stephen Kingu ambaye alionekana kufanya vizuri sana katika eneo la ukabaji. Unazungumziaje?
Ya, Azam ulikuwa lazima waanze na kiungo ambaye amekamilika katika eneo la ukabaji, kwa sababu ukiweza kuangalia katika eneo lao la ulinzi kacheza mtu kama Sambade Mwaikenda kama sikosei, ni mtu ambaye ametoka kutoka under 20 baada ya kumkosa Agrey na Odha kwenye kikosi kile, wabidi wamuintroduce mtu huyo ambaye ametoka under 20, ingawa amecheza michezo mingi ya ligi, lakini huwezi kuwa na kiungo mwingine ambaye hana sifa moja kwa moja ya ukabaji, kutakuwa na madhara makubwa sana, kwa sababu mchezaji ambaye anacheza si yule mchezaji aliyokamilika na anacheza against timu kubwa, washambuliaji wazuri kama Ajibu pamoja na Makambo. Kwa hiyo akasema Yakubu alifanikiwa katika ile eneo, lakini viungo hawa ambao walikuwa na viungo wazalishaji, kwa maana viungo washambuliaji, Sure Boy pamoja na Muda, tuliona walikuwa wanacheza muda mwingi wide, wanapiga pasi wide ambazo sio pasi za ndani ambako goli lilipo pale. Kwa hiyo akasema Kingu alifanikiwa katika eneo lake, ingawa aliweza kuruhusu na nafasi moja ambayo Yanga aliweza kutumia kupata bao, lakini viungo washambuliaji wote wawili walishindwa kutoa zile assist ambazo wakasema hii mshambuliaji labda ashindwe mwenyewe kumalizia. Kwa kwangu niseme Kingu amefanya vizuri, ila Yakubu King, Stefano Kingu amefanya vizuri, ila Mudathiri pamoja na Sure Boy sikuwaona wale ambao Mudathiri na Sure Boy ambao nimeweza kuona akipiga pasi za maana na za mwisho.
Unazungumzaje kiwango cha Papi Shishimbi baada ya kuingia kuchukua nafasi ya Mohamed Issa Banka?
Papi ni mchezaji mzuri. Papi ni ukitaja wachezaji wa daraja ya juu katika ligi yetu, wacha kumtaja Papi Kabamba Shishimbi, na hilo amedhihirisha leo kwenye huu mchezo mkubwa. Umeona tangu ameingia yeye Azam walikuwa kuna muda fulani walitawala, kuna muda alipotea, lakini alituliza mawimbi Yote ya kati pale, kana kwamba Mohamed Issa Banka aliendelea kuwepo na Pepi alikuja alitimiza majukumu yake ya kukaba muda mwingi, lakini pia alikuwa anaonekana mara chache sana katika eneo la kushambulia. Nafikiri hii ilikuwa ni plan ya mwalimu baada ya kuona Sure Boy ni mzuri katika kupiga pasi za mwisho, Mudathiri pia ni mzuri katika kupiga pasi za mwisho, lakini ana faida nyingine ya kukaba. Kuwepo na mtu kama Papi Kabamba katika ile eneo, anafanya majukumu mawili kwa wakati mmoja. Jukumu la kwanza ni kuzuia, ambalo naweza kusema alifanya vizuri, lakini jukumu la pili ni jukumu la kushambulia ambalo yeye mwalimu sikuzani kama alitaka sana zaidi alifanye, alitaka sana alifanye Feisal Salum Feitoto yeye afanye jukumu la kukaba, na hilo kwangu naweza kusema alifanikiwa kana kwamba Mohamed Banka alikuwepo katika mchezo.
Kwa maana hiyo Yanga atakuwa anaongoza katika msimamo wa ligi akiwa na pointi 77. Ulikuwa nami Thomas Ngitu pamoja na mchambuzi wangu Tobia Sebastian ambaye alikuletea maoni au uchambuzi wa mchezo wa Azam dhidi ya Yanga uliomalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Asante.
Subscribe MCL Digital.